Alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, inna sharra ad-dawabi inda Allahi alladhina kafaru fahum la yu'minun. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tupo katika Ijumaa ya mwezi wa Dhulqaada. Kama sijakosea, hii ni Ijumaa ya pili ya mwezi wa Dhulqaada. Mbele yetu tuelekea mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa watu ambao huenda wakatekeleza nguzo ya tano ya hija, nguzo ya Uislamu, nguzo ya tano. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Hiyo ndio nguzo ya tano ya Uislamu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ni lazima kwa kila mwenye uwezo wa kifedha, mapeni, ende akahiji angali hai, ende akahiji angali hai. Leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutazungumza ma maana almuslimi wa ma maana alkafiri, ni nini maana ya Muislamu na ni nini maana ya kafiri. Hiyo ndio mada ambayo insha Allah tutaizungumza kwa dakika ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuafikia kuizungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara asema, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Na hapo mbele kuna aya nyingine, sura hiyo hiyo Baqara, Mwenyezi Mungu asema, wa idh qulna lilmalaikati usjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Na hii ambayo nimeisoma imo katika Suratul Anfal aya ya 55, inna sharra dawabi inda Allahi alladhina kafaru fahum la yu'minun. Inshallah tutazungumza hizi aya tatu kwa kueleza ni nini maana ya Muislamu na ni nini maana ya kafiri. Kabla ya kufasiri aya hii, Muislamu kuwa uitwe wewe Muislamu, sio Mwenyezi Mungu amekwambia uwe Muislamu, la.
Kujichagulia kujua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyeniumba, na baada ya kuniumba akanipa mimi taklifu kwa kusema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hapa kusema kwamba usiponiabudu ukanifanyia mazuri ama ukajifanyia nafsi yako mazuri, basi nitakutia motoni. Hakusema namna hiyo. Anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu. Yani maana ya kuwaumba majini na wanadamu, lengo na madhumuni ili waniabudu. Ibada hii ni kwamba mwanadamu wewe ukimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu kwa sababu amekupa ni amri, Mwenyezi Mungu afurahi kwa sababu ya wewe kutekeleza amri yake. Mwenyezi Mungu afurahi, na wewe utafurahi fi dunia wa fil akhirah, utafurahi duniani katika maisha yako ambayo kadri ya miaka na masiku ambayo Mwenyezi Mungu amekuafikia kuishi wewe, kwa sababu umetekeleza amri yake Subhanahu wa Ta'ala, utafurahi. Ukisoma hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Maana hadithi hii ilikuwa dunia ni jela ya muumini, kwa sababu kuwa Mwenyezi Mungu amekuwekea mipaka, mipaka ambayo hufai kuikeuka. Mwenyezi Mungu amekuwekea mipaka ambayo wewe hufai kuikeuka. Nyama ya haramu hufai kula kwa dalili, kuingia mahala pa uchafu hufai kwa dalili. Kila kitu Mwenyezi Mungu amekiwekea mipaka, vile ambavyo ni halali Mwenyezi Mungu amekufahamisha, amenifahamisha, vyote Mwenyezi Mungu ameviweka wazi. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, haramu imebainishwa na halali pia imewekwa wazi, ili wewe ukanyage pale, uingie pale, ule kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuruhusu, uingie pale Mwenyezi Mungu alipokuruhusu, ufanye kile Mwenyezi Mungu alichokuruhusu. Ambacho hakukuruhusu ukiache kama namna ulivyokatazwa. Ndio maana ikasema hadithi kuwa ad-dunia, dunia hii ambayo tuko ndani, dunia kwa ufupi zaidi ni hii ardhi ambayo tuko juu yake na ile mbingu ambayo utaiona na jua ambalo latuangazia na upepo na mwangaza ambao tutembea katika mwangaza huo. Hiyo ndo kwa jumla ndio dunia. Sasa ndo adunia, dunia sijnul mu'min, ni jela ya muumini, kwa sababu vya haramu wewe Mwenyezi Mungu hataki uviguse. Huo ndo mtihani wa Mwenyezi Mungu alokupa wewe na mimi sote kwa jumla. Hata yule ambaye hajawahi kupiga shahada, basi hafai kula haramu, hafai kuingia mahala pabaya, hafai kutumia ambacho kitamdhuru, hafai kuzungumza maneno ambayo hayana faida na yeye wala hayana faida na mujtama na binadamu wenzani wake. Hata yule ambaye Piga shahada pia amekatazwa kutumia vitu vibaya vyenye kudhuru, vitu vibaya vyenye kudhuru afya yake. Mahala pabaya akiingia yeye pale mahala anaharibikiwa na mambo yake, fai kuingia. Sote taklifi tumepewa. Muislamu ndio sana, asiokuwa Muislamu ni kidogo, kwa sababu yeye Uislamu hautaki. Sasa tutazungumza ni nini maana ya Muislamu. Muislamu ni yule ambaye, Uislamu ni vitu vitatu, ndio maana Uislamu ni qaulun wa fi'lun wa i'tiqadun bil yaqin, wa i'tiqadun bil yaqin. Ndio maana zikaja arkanul iman, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Zote hizo ni kuwa wewe lazima utamke, utamke usikike, ndio kaul, neno. Fi'il, baada ya kutamka ukasikika, ashhadu an la ilaha illa Allah, hapo umekubali kuwa hakuna Mwenyezi Mungu isipokuwa Mola ni mmoja peke yake, wala hana mshirika, wala hataki mshirika, wala hataki usaidizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ukakiri wa anna Muhammadan Rasulullah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ukakubali kuwa baada ya kukubali Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, qul, sema huwa Allahu ahad, yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, umekubali hiyo. Kisha ukakubali wa anna Muhammadan, na kuwa Muhammad abduhu, ni mja wa Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu, na ni mjumbe, ni mtume ametumilizwa kwetu kuja kutuambia haki na batili. Hii ni haki, fuateni haki hii, dalili yake ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa. Hii batili msifuate kwa sababu kwa dalili kadhaa kadhaa kadhaa, kwa nasi na miujiza mingi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliopewa. Waliokuwa hai zama za Mtume, maswahaba walishuhudia miujiza yake, wale waliopiga shahada na wale wote waliokataa shahada pia waliona miujiza ya Mtume ni mingi, ni mingi, wala tuhsa, wala haidhibitiki. Miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mingi, haidhibitiki, yani haiwangiki, huwezi kuhesabu wala ukaiweka katika idadi ukasema miujiza ya Mtume ni kitu kadhaa na kitu kadhaa na kitu kadhaa. Ni mingi, ni mingi, hata haina idadi. Muislamu ni yule ambaye amekubali shahada, akatamka kwa ulimi, watu wakasikia, kisha akakubali kwa moyo kwamba Mungu ni mmoja peke yake, wala hana mshirika wala hataki mshirika, na Muhammad ni mja wa Mwenyezi Mungu. Kwanza Mtume Muhammad ukamtia katika nani? Katika ubinadamu, abduhu, ni mja wa Mwenyezi Mungu, yani ni mtu katika watu wa Mwenyezi Mungu. Wa rasuluhu, kisha ukamtia Mtume Muhammad katika utukufu, cheo, daraja ambayo Mwenyezi Mungu alimpa kwamba yeye ni kiongozi wetu, kuja kutuamrisha tumfuate yeye, kumfuata yeye ndio kumfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifuata maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndio wewe umefika kwa Mwenyezi Mungu. Ukikataa maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio maana ya Muislamu. Hiyo ndio maana ya Muislamu. Nitatoa dalili nyingine ya maana ya Muislamu. Maana ya Muislamu, nitatoa mfano ulio hai. Wewe ukiwa mamako amekutoa tumboni, tuache masala ya ukafiri na Muislamu katika shakhsia ya ubinadamu. Sasa naeleza Uislamu na itakuwa automatic imeingia ukafiri ndani yake. Umezaliwa na mamako na wewe ni mtoto wa kiume, na kinyume chake kitakuwa kimeeleweka zaidi. Wewe ni mtoto wa kiume, mamako akawa akuvisha dera, akuvisha buibui, kisha anakuweka skurubu, yani vipuli, na akikupaka lipstick, waishi mazingara ya kike mpaka ukaja kupata fahamu kuwa mimi nafaa kuvaa dera, mimi nafaa kuvaa vipuli, mimi nafaa kupaka lipstick, mpaka kwa mkubwa, nguo zako, mazungumzo yako, hata jina ukalibadilisha. Mimi naitwa Khadija, kumbe wewe ni Saidi, kumbe wewe ni Abdallah, kumbe wewe ni Omari, kumbe wewe ni Uthman. Lakini sababu mamako amekulea kike kike, ukakuwa hali ya kike kike. Ulipopata fahamu nawe ukapenda mavazi yale, ukawa hutaki kuyavua. Wazungumza kike, umevaa nguo za kike, umesonga kike, kila kitu kike. Watu wa nje wakikuona watakuita nani? Mariamu, Khadija, Zainabu, Shiro, Shiko. Hayo ndo kawaida, kuna asiyejua haya. Lau ukikasirika, basi ni kazi bure hiyo, kwa sababu wewe tayari mazingara kila kuonaye yajua huyu ni mtoto wa kike, kwa sababu ya ulivyovaa. Jinsia ya ndani, dakhiluka, ndani yako hakuna ajuaye kwamba wewe ni mtoto wa kiume. Sasa basi, ukitaka wewe kuwafuta watu mawazo yao kwa wewe si mke ni mume, utawafuta vipi wale watu? Huo ni mfano ulio hai. Watu wote mtaani, watu wote nyumbani, marafiki zako shuleni, madrasa, wote wajua wewe waitwa Mariamu, waitwa Khadija. Lakini hapo ndani ya nguo, lau ukitoa nguo wewe ni mke. Sasa utafuta vipi mawazo ya watu? Utafuta vipi tabia za watu? Utafuta vipi ile maumbile ya watu waliokuzoea? Hapo kusema ukweli ni kazi kubwa hiyo. Labda sasa waambie watu uvue nguo watu wakuone, ndio utajua wewe ni mwanamke. Lakini akujuaye ni mwanamke ni mama yako mzazi, yule aliyokuzaa akakulea mpaka ukawa unajifahamu, unajua kujiogesha, unajua kujivisha na kila kitu. Sasa hiyo ikiwa ni mawazo ya kuzaliwa mume sasa, alafu ulelewe kike ama uzaliwe kike ujifanye mawazo ya kiume, ni kinyume chake nicho hicho. Huo ndo Uislamu na huo ndo ukafiri. Ni sharti ujitambulishe kuwa mimi ni Muislamu kwa sababu ya maneno mdomoni mwako, kwa sababu ya vitendo vya uwazi dhahiri, ili watu wakujue kweli wewe ni Muislamu. Ukafiri ni hivyo hivyo. Nimesema umezaliwa mtoto wa kiume, lakini tabia zako, mavazi yako, maneno yako, kila kitu cha kike. Na pia umezaliwa mtoto wa kike, nguo zako ni za kiume, Unanyoa kiume, unavaa kiume, wazungumza kiume, ni base, sauti yako ni base, kila kitu ni cha kiumeume, na jina lako pengine ukasema mimi naitwa nani? Peter au Said au Abdallah au Sefu na vinginevyo. Sasa ni nani mwenye kukuelewa kwamba wewe si mke ni mume? Ni kazi. Huo ndo Uislamu, huo ndo ukafiri. Ukafiri ukiwa wewe waingia kanisani, ukiwa wewe marafiki zako ni watu wa kanisa, ukiwa wewe waenda kuimba haleluya, ukiwa wewe kila kitu chako ni pamoja na hao, ushirikiano wako ni hao wenye kwenda kanisa, kila kuonaye atakwambia wewe ni Mkristo, ukitaka usitake. Huo ndo ukafiri. Wewe maneno yako ni ya Uislamu, marafiki zako ni Waislamu, unapoingia ni msikitini waswali na Waislamu, ushirikiano wako pia ni hao hao Waislamu. Akuonaye nje atakufasiri wewe ni Muislamu. Kama hiyo mfano niliotoa ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Huo ndio Uislamu na hii ndio ukafiri. Tufasiri aya niliyosoma kwanza kabisa. Mwenyezi Mungu asema, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Aya maelezo marefu, tueleze kwa ufupi. Kumbuka wakati aliposema Mola wako, mimi naweka katika ardhi hii kiongozi. Malaika walizungumza mengi, atajalu fiha, qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun waliya hikmatan la ta'lamunaha. Mufassirina akiwemo Muhammad Ali Aswabun rahimahullahu asema malaika wamelalamika baada ya Mwenyezi Mungu kumwambia waelezee we Muhammad, ya Muhammad uqsus qaumaka an dhalik, waelezee umma wako haya maneno kwamba Mwenyezi Mungu ataweka katika ardhi kiongozi. Aliposema maneno haya, malaika wakalalamika sana. Kiongozi huyu ni kiongozi ambayo mufasiri asema ni Mtume Adam alayhi salam, ndiyo kiongozi huyu. Kisha baada ya Adam, karnan baada karni, karni baada ya karni, lazima watu wamsome Mwenyezi Mungu wamjue, alafu waeleze haki, wakataze batili, waeleze haki ieleweke, watu waifuate haki, kisha waieleze batil, batili ifahamike, watu wakatazike. Ndo karnan baada karnin, karnan baada karnin akhara, karni baada karni nyingine, jilun baada jilin, kizazi baada ya kizazi, yani namna iende hivyo. Sio ati Mtume Adam alipokuwa ni kiongozi duniani, yeye alipoondoka sasa kiongozi ashaondoka, tulobakia tutafanya tutakavyo. Baada ya Mtume Adam ashakuwa ni kiongozi, sasa wenye kuja baada ya Mtume Adam watafanya wanavyotaka, kiongozi ashaondoka. Aya haikusema maneno haya. Aya ilisema sababu nuzuli aya ni Adam alayhi salam. Mufasirina wakaeleza Ni Adamu na wafuasi wake wote. Ikiwa ni hivyo sasa, yamaanisha huyu Ibilisi ni mfuasi wa Nabii Allah Adam. Yeye pia ule uharibifu aliokubali akakubali laana, nitaelezea kisha baada ya hapo akakubali laana. Mwenyezi Mungu alisema walipokuwa peponi Mtume Adam na mama yetu Hawa na Ibilisi, qulna habitu minha jamia, tumesema sisi, Mwenyezi Mungu asema tumesema sisi, ihbitu minha jamia, shukeni nyote ardhini. Wakashuka. Mwenyezi Mungu ambia nani nani hapo? Awambia Adam alayhi salam, mama yetu Hawa na Ibilisi. Ibilisi ilikuwa haitwi Ibilisi. Ibilisi alikuwa, wanazuoni wasema ana majina matatu. Kunia yake yani inaitwa kwa lugha nyingine nickname. Nickname yake alikuwa akiitwa Abu Kardus. Abu Kardus jina lake la kwanza, nickname yake hiyo Ibilisi. Ibilisi ni jini. Ibilisi haitwi Ibilisi, alikuwa akiitwa nani? Abu Kardus. Alipokuwa utukufu wake ukazidi zaidi, na alikuwa katika majini wale wakubwa, alikuwa akiitwa baada ya utukufu kuitwa ukazidi utukufu, Mwenyezi Mungu akamjalia akawa walahu al-arba'atu al-ajniha, alikuwa namba 4 Ibilisi. Anapotaka kwenda aruka kwa utukufu aliokuwa nao, akaitwa jina, Mwenyezi Mungu akampa jina akamwita Azazilu. Azazil, mwisho kuna lamu. Ibilisi akawa mtukufu kupita kiasi, akawa marafiki zake watu wanaoishi pamoja ni malaika. Haya ndio maisha yake. Hapa Mwenyezi Mungu alivyoambia na Mtume Adamu na Hawa na Ibilisi, ihbitu jamia, shukeni ardhini nyote, yani nyinyi watatu, shukeni ardhini nyote nyinyi watatu. Baada kula mti, baada Mungu kusema wala takraba hadhihi shajara, msiukurubie hunu mti, fatakuna, mtakuwa nyinyi wawili Adam alayhi salam na mama yetu Hawa, minadh-dhalimin, katika watu ambao mtakuwa mmedhulumu nafsi zenu na mtakuwa madhalimu, mmehalifu amri ya Mwenyezi Mungu ya Mola aliyowapatia kwamba msikurubie mti. Mwenyezi Mungu akaambia Mtume Adam na mama yetu Hawa, ihbitu jamia, qulna habitu minha jamia, shukeni mtoke katika pepo nyote, shukeni ardhini. Naelezea Ibilisi sasa. Mama Hawa ametulia na ibada yake, baba yetu Hawa Adamu ametulia na ibada yake ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, ibada mzuri, atekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu kama kawaida, kama alivyoamrishwa. Sasa huyu Ibilisi sasa, alimtaka Mwenyezi Mungu, ndo aya kule mbele asemaje? Wa idh qulna lilmalaikati usjudu li adama. Ni nyuma kabisa huko, ni nyuma kabisa huko. Hii khalifa ni baada ya kuwa mtu ashaumbwa, malaika washamuona. Sasa Mwenyezi Mungu awaambia malaika baada yeye ashamuumba Adam, usjudu li Adama. Kabla hii, wa idh qala Lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Hii wa idh qulna lilmalaikati isjudu ni ya mbele zaidi kabla hii wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Aya iliyotangulia ni hii wa idh qulna lilmalaikati usjudu li adama. Hii ndio iliyotangulia. Sheka ile khalifa. Utamjuaje ni khalifa? Baada ya kuwa amekushinda elimu, baada ya kuwa nimempa cheo huyu nikamtukuza kukuliko wewe, ndio usjudu li adama. Fasajadu illa ibilisa, malaika wote wamesujudu illa ibilisa, isipokuwa Ibilisi. Aba, Ibilisi amekataa, wastakbara, kisha akatia kibri kwenye nafsi yake. Wakana minal kafirina, akawa miongoni mwa makafiri waliokataa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kidogo tumzungumza Ibilisi. Wakati waliposhuka ardhini, ndio hii qulna habitu, ndio kaja hii qulna habitu minha jamia. Wakati waliposhuka ardhini, hadithi an Qatadata an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, Ibilisi anasema, rawahu ni At-Tabarani an Abi Umama. Ibilisi anasema ya Rab, ewe Mola wangu, laantani, nilani. Hapo ndo Ibilisi ametaka mwenyewe kulaaniwa. Sikiza sigha matamshi haya, ya Rab, ewe Mola wangu, laantani, nilani. Hadithi imeendelea, hadithi imeendelea. Ndio hili jina likaja la Iblis ni hapa sasa. Maana Iblis kharaja an rahmatillah, ametoka katika rehema ya Mwenyezi Mungu. Katika sikitiko la Mwenyezi Mungu Ibilisi alitolewa, ndo akalaaniwa katika Ibilisi. Ambaye ya Rabbi, e Mola wangu, laantani, nilani. Yamaanisha kila aliyelaniwa ametaka yeye kumwambia Mwenyezi Mungu nilani. Kila aliyokuwa kafiri ametaka mwenyewe kuwa kafiri. Kila aliye Muislamu ametaka mwenyewe kuwa Muislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya akili kutambua kizuri na kibaya. Uislamu kwa hali kadhaa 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 ni kitu kizuri, ukafiri kwa hali kadhaa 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 ni kitu kibaya. Ndio inna Allaha la yarda liibadihi al-kufra, Mwenyezi Mungu ameumba ukafiri, kisha aya ikaja inna Allaha la yarda liibadihi al-kufra, hakika Mwenyezi Mungu hauridhii kwa waja wake ukafiri. Yamaanisha ukafiri ni kitu kibaya. Ulijuaje hili? Baada ya akili Mwenyezi Mungu amekupa, kisha inni ja'ilun fil ardi khalifa, akakupa akili ukasoma, kisha ukawa kiongozi. Kiongozi ni baada ya kuwa amesoma akajua zuri na baya. Ndio hapa wanadamu wote ni mkallafuni, malaika wote si mkallafuni. Ndio utukufu wa mwanadamu ukiwa umezidi kiwango, basi utukufu wake atakuwa ameshinda malaika kwa utukufu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile takalufu kule kwa yeye amewekewa wazi maasia, anayaona, anajikinga asifanye maasia. Mungu amekataa, nafsi yamwambia Mungu amekataa kwa dalili kadhaa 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 kadhaa. Anafanya mazuri, anafanya kheri, mpaka anaingia katika daraja ya umini, anaingia katika daraja ya uwalii, anakuwa yeye azungumza tu, akimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nipe kitu kadhaa, Mungu anampa. Huyu ujue daraja yake imeshinda malaika.
Kwa sababu yeye yale mabaya yuishi nayo, wala anajikinga na kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nijalie nisifanye mabaya, na yale mazuri yayafanya usiku na mchana, asubuhi na jioni. Daraja ya huyu ni kubwa zaidi kuliko ya malaika. Malaika ajua tu ibada, hajui maasi ni nini. Kwa ajili hii mwanadamu akifika hali hii atakuwa yeye daraja yake imeshinda malaika. Ndio hapa baada ya kumwambia Mwenyezi Mungu ya Rabbi ni lani, Mungu naye akamlani. Ni nini sababu ya Mungu kumlani? Maneno ya Ibilisi yalikuwa machafu. Ana khairu minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Haya ndio maneno machafu ya Ibilisi kuyatoa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mungu akamlani. Wapi amemlani baada ya kutaka kulaniwa Ibilisi? Suratul Hijri, wa inna alayka la'nata ila yaumiddin, wa inna alayka la'nata ila yaumiddin. Baada ya Mwenyezi Mungu, ya Rabbi la'antani, e Mola nilani. Mungu akamlani katika sura hii huku, wa inna alayka, haikawe una lana, mwana lana we, ila yaumiddin, mpaka siku ya Kiyama. Una lana mpaka Kiyama wewe. Mpaka sasa ana lana Ibilisi, baada ya kutaka lana yeye mwenyewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si Mungu amemlani, la, Ibilisi ametaka lana alaaniwe na Mwenyezi Mungu. Hadithi hiyo nimesoma. Kisha Ibilisi akataka mengine tena, mengine aliyotaka ni mambo manane, kama yengine nitasahau haya, lakini ambayo nitakumbuka nitazungumza. Ibilisi alimwambia Mwenyezi Mungu, ni ipi Qur'ani yangu? Mungu akamwambia Ibilisi, ashiru ni nyimbo. Qur'ani yako wewe ni nyimbo. Ingawaje kila neno hapa lina hadithi yake, muda hauwezi kutosha. Akamwambia Mwenyezi Mungu, fama kitabi, ni kipi kitabu changu? Si mitume wana vitabu? Sasa naye ataka kitabu Ibilisi. Si mitume Mwenyezi Mungu amemteremsha Mtume Muhammad Qur'ani, naye anataka Qur'ani. Akaambia Qur'ani yako ni ashiru, ni nyimbo. Hizi nyimbo za mitaani mitaani, hizo ndio Qur'ani ya Ibilisi, nyimbo za waimbaji hizo. Akataka fama kitabi, ni kipi kitabu changu? Mungu akamwambia kitabu chako ni alwashmu. Wama maana alwashmi, ni nini maana ya washmu? Hadithi iliyopokea na Bukhari na Muslim, muttafaqun alayhi. Laana Allahu alwashimata walmustawshimata, muttafaqun alayhi. Washima wanazoona mfasiri mara mbili, mfasiri kwamba yule mwenye kuchora tatuu kwenye mwili, hiyo ni washima. Tatu, yani uchoraji. Utaona wazungu kwenye mwili wakiwa hawana shati, utaona amechora mbuzi, picha ya mbuzi kwenye mwili, kwenye ngozi yake amechora picha ya simba kwenye mwili wake. Waswahili wasema inaitwa tatu. So Mwenyezi Mungu amemlani mwenye kuchora kwenye ngozi yake tatu. Hiyo ndio maana laana Allahu alwashimata walmustawshimata. Mwenyezi Mungu amemlani mwenye kuchora tatu kwenye mwili wake na mwenye kuchorwa, mwenye kuchora, mwenye kuchorwa, wote wawili amewalani. Washima ya pili, alwashmu ya pili ni mtu kuunga nywele sio kwa zake, ni mtu kuunga nywele sio kwa zake, ndio maana alwashmu, mtu kuunga nywele sio kwa zake, ndio laana Allahu alwashimata walmustawshimata. Amemlani Mwenyezi Mungu mwenye kuchora tatu kwenye mwili wake na mwenye kuunga nywele ambazo si zake.
Sizo Mungu alizokuumbia. Umenunua nywele ukaunganisha kwenye kichwa chako, ukakaa madredi, kwa lugha nyingine ni madredi. Una madredi, kichwa kina rasta, una rasta wewe mwilini. Hiyo ndo alwashmu. Kisha akamwambia Mwenyezi Mungu, fama mashrabi. Hadithi sikuifananisha vile ilivyokuja, lakini nataja vile alivyomuuliza Mwenyezi Mungu. Mungu akamwambia kitu kadhaa ndio chako. Akamwambia ni yapi, ni kipi kinywaji changu? Ni kipi kinywaji changu? Akamwambia kullu muskirin, kila chenye kulewesha, pombe, bangi, miraa, migoka, sigara, bugizi, cocaine, kujidunga sindano and whatever, zote, kila chenye kulewesha hicho ndiyo kinywaji chako. Hapa ni Ibilisi aliuliza, fama mashrabi, ni yapi manywa yangu, yani manywa yangu, yani vile vinywaji vyangu ni vipi? Mungu akamwambia kila chenye kulewesha ndio chako, ndio kinywaji chako. Yamaanisha ukiwa wewe ni mtu wa pombe, ni mtu wa miraa, ni mtu wa bangi, ni mtu wa kujidunga sindano, cocaine, ni mtu wa madawa ya kulevya, ujue wewe baba mmoja mama mmoja na Ibilisi. Akamuuliza tena lingine, fama mat'ami ama fama ta'ami, yote imekuja, ni kipi chakula changu? Mwenyezi Mungu akamwambia taamu, kwa chakula chako, kullu almaita, kullu almaitati wama lam yudhkar isma Allahi alayhi. Akamjibu mambo mawili, kaambia kila ambacho kimekufa chenyewe, mfu, chakula chako hicho, na kila ambacho hakikupigwa bismillahi, chakula chako hicho. Kila ambacho kimekufa chenyewe, mbuzi, ng'ombe, ngamia, mbuzi, kuku na wengineo, bata wakufa wenyewe bila kuchinjwa, ndiyo chakula chako. Na kwa kila ambacho hakikupigwa bismillahi, hicho pia ndio chakula chako. Yamaanisha ukiwa na chakula hukupiga bismillahi rahmani rahim, chakula cha Ibilisi, hiyo chakula cha Ibilisi hicho. Ya ghulami samillaha, mtaje Mungu. Hadithi ya Mtume hiyo, mtaje Mungu. Sasa huku mtaja Mungu katika kula kwako, mwisho useme alhamdulillah, mwisho useme alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ukiwa umesahau utasema alhamdulillah al-awwali wal akhiri, yani umesahau bismillah, utasema napiga bismillah mwanzo na mwisho. Sasa chakula, akauliza chakula changu ni kipi? Akaambiwa kila maiti chakula chako hicho, kila ambacho hakupiga bismillah chakula chako hicho. Akauliza tena Ibilisi, fama maskani, ni yapi maskani yangu, sehemu ya kuishi, maskani yangu ni yapi? Akaambiwa na Mwenyezi Mungu, al-aswaqu khairul biqai al-masajidi wa sharrul biqai al-aswaq. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bora wa viwanda ni misikiti. Sehemu nzuri zaidi duniani ni misikiti. Ukitaka kupumzika, ukitaka kulala, ukitaka dhikri, ukitaka tikafu, zote sehemu ya kukaa mtu aburudike roho yake, apate thawabu bure pasina kazi yoyote, kukaa tu na wetu al-itikafa fil masjid, ile tu kutia nia ukaitikafu msikitini, usitobe chochote. Ukitaka lala wewe, kunja miguu hivi na udhu wako ulale, thawabu unazo mpaka utoke msikitini, thawabu unazo. Ndo khairul biqai almasajidi Wa sharru albiqai al-aswaqa ama al-aswaq, yani bora wa viwanda ni misikiti. Makawanda, sehemu ya kukaa bora zaidi ni misikiti. Shari ya viwanda ni masoko. Masoko utasikia matusi sokoni Kongowea, utasikia watu ngumi kuruka wapigana huko, watu kila kitu wanauziana drugs, pombe, miraa, bangi na vinginevyo vingi tu, na maneno machafu machafu tangu asubuhi mpaka jioni, mara mara dakika mbili ngumi, makonde. Huko ndo sehemu yake Ibilisi. Alipouliza wapi maskani gani maskani yangu, akaambiwa ni sokoni, ndo sehemu zako za kuishi. Sasa huko sokoni ndo sehemu ya Ibilisi, ujue tangu leo. Akauliza lingine Ibilisi, akauliza ni ipi sauti yangu? Fama sauti, ni ipi sauti yangu? Akaambiwa sauti yako almazamiru, ndumari zile kelele za makanisani, haleluya, he ye, kelele zile, kelele zile, zile kelele za makanisani, kelele za mitaani, kelele za masokoni, kelele za barabarani, kelele za kila mahala, hizo ndio sauti yako. Hizo fujo hizo zote ndio sauti yako wewe. Hiyo ndio sauti ya Ibilisi. Hizo fujo za kelele za kanisani, za mitaani, sokoni, barabarani, hizo ndio sauti ya Ibilisi. Hiyo ndio sauti ya Ibilisi. Akauliza tena, fama maswaidi, ni yapi mawindo yangu? Masaa 8 ameuliza, ni yapi mawindo yangu? Mawindo, tunajua mawindo ni mahala ima mwenda msituni kuwinda digdig ama kuwinda paa au nyati na wengineo wanyama. Sasa mawindo yangu ni yapi? Akaambiwa mawindo yako anisau, ni wanawake. Wewe waonaje mwanamke akijipamba akipita mbele wanaume, kataga kataga kataga, wanaume wote wanashtuka, he he he. Maona maneno hayo? Yaani mawindo yangu ni gani? Akaambiwa mawindo yako ni wanawake, ando mawindo. Mawindo mahali pa kuwinda. Ukichukua ndoano ukienda baharini au Tana, yani River Tana au River Nile, kokote kule ukienda kuwinda wawinda samaki wale. Sasa mawindo yangu ni wapi? Akajibu akamwambia mawindo yako ni wanawake. Ndio Ibilisi aingia katikati ya mwanamke akimchezesha, akimpigisha dance, gudugu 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 gudugu. Sasa sisi wanaume tunasema ni Mount Kenya ama Mount Kilimanjaro hiyo yapita mbele yangu. Hapa ni hapa hapa, nitakufia hapa. Pale nikimaliza kibarua changu cha mjengo tu na kupatia 1000 wewe. Mimi nikishauza duka langu kitoka hapa nakupiga 10,000. Yaani amepita mbele yako tu, macho ameona, basi unachapuka, unakuwa na mcharuko, unakuwa wazimu, unakuwa vice versa. Ona, unakuwa wazimu, unapandwa na marohani. Kwa nini? Kwa sababu umeona mlima Mount Kilimanjaro double D lipita mbele yako, sasa macho akaona, roho ikadunda. Hey! Ni mtu kweli? Siamini macho yangu. Unaona maneno hayo? Sasa ile Ibilisi aliuliza, fama maswaidi, ni yapi mawindo yangu? Akaambiwa annisau, ni wanawake. Sasa mwanamke Ibilisi ameingia pale Afrika, hapo nyuma kwa mwanamke hapo ndio kaona wanawake pambana maskati, pambana mabuibui, na siku hizi wanapakana mafuta. Kuna fura kama hii mimbani, buu huko nyuma, kama hii mimbani, kumfureni huko nyuma. Sasa wewe ukiona pesa yangu yote nitamalizia pale. Kumbe kwa Kiswahili wasema panda mnazi kaburi wazi, panda mwembe kaburi wazi, panda mnara kaburi wazi. Ukipeleka 10,000 ama 1,000 ama 2,000, siku ya Washa hii inauma, kuna nini? Sijui. Kumbe umeingia Afrika huko, umeingia sehemu ya mawindo ya shetani, ukaumwa. Ulivyoumwa waumia, ulivyoumia watafuta dawa, mara akimbia hospitali, mara akimbia kwa mganga, mara akimbia kwa imamu, mara akimbia kwa mchawi, mara akimbia kwa mpiga ramli, mara akimbia huko. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umefuata masaidi shetani, ukaenda ukaumwa. Mwenye makosa ni nani? Ni wewe. Macho ya kupelekea mahala, badala uulize hapa ni wapi? Hapa ni shimoni. Nafaa kuingia. Hapa ni shimoni. Nafaa kuingia. Nitaingia hivyo hivyo. Uone mpazuri. Yaani kuna mtu akwambia shimoni, ambia nitaingia sasa shimoni. Pazuri wewe. Wewe una akili, pazuri pale mahala. Yaani ni shimoni na mtu amekwambia ni shimoni na macho yako pia yameona ni shimoni, lakini sema nitaingia hivyo hivyo shimoni. Aloingia shimoni ni nani? Ama aloingia shimoni hapo ni nani? Wewe mwenyewe uliingia shimoni. Ndio shetani alivyouliza, fama masaidi, ni yapi mawindo yangu? Akaambiwa annisau. Riwaya nyingine inasema fi nisai. Riwaya nyingine katika wanawake ndio mawindo yako. Sasa mwanamke akipita mbele ya macho yako akawa atingisha Mount Kilimanjaro, atingisha Mount Elgon, atingisha Mount Kenya, usende kusema hii Mount Kenya mpaka nigharamie. Utagharamiwa na wewe baada ya siku mbili, baada masaa mawili utabebwa, baada ya masaa mawili utaumwa, baada ya masaa mawili macho yatakuwa giza, kwa sababu ukiumwa Afrika hata macho huwa hayana nguvu. Idha shtaka udhun tadaa alayhi sairu jasadi bilhumma wasahari, wakati kiungo kimoja kikiumwa, Afrika ikiumwa, macho yakiumwa, ujue roho yote na mwili mzima utaumwa. Kwa sababu gani? Huna afia, huna raha. Kila mara fulani naumwa, waona hata sijui naumwa wapi, wajua, lakini waficha. Umeenda ukaingia Mount Kilimanjaro kule ukaumwa. Sasa mtu akuona Saidi manini, mbona konda macho? Sina neno. Sema ukweli. Juzi Saidi, silikuwa wewe umenona mikono, kanona mashavu ya kanona, macho ya kanona, kichwa kimenona, mbona umekonda mpaka mikono, macho, kichwa, kila mara umekonda? Sina neno. Kumbe umekanyaga mahala pabaya, umeenda katika masaidi shetani ukaingia ukaumwa, ndio wakona polepole, shay'an fa shay'a, baada ya kuwa ushaumwa. Tutazungumzia, tumezungumza ni nini maana ya Muislamu, tukazungumza ni nini maana ya kafiri. Ndio Ibilisi haya aliyataka kwa Mwenyezi Mungu, baada ya kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi la'antani, e Mola nilani. Kweli Mungu akamlani. Ndio aya yasema, inna sharra dawabi inda Allahi, inna sharra dawabi inda Allahi, hakika shari ya watu ambao tabia zao kama wanyama. Tafsiri yake hiyo, hakika shari ya watu kana wanyama, bal hum adallu, bali wao ni wabaya zaidi kuliko wanyama. Inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, alladhina, ni ambao kafaru, wamekanusha haki, hawataki haki. Fahum, na wao la yu'minun, hakuna siku wataamini, hakuna siku wataikubali haki. Aya hii ya Suratul Anfal aya 55 imeshuka kwa Banu al-Yahuda li Bani Quraidha, baada ya kukubali ahadi na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mayahudi wa Bani Quraidha baada ya kukubali kufunga ahadi na Mtume kuwa hatuwezi kuwasaidia mashirikini, hatuwezi kuwasaidia makafiri, mbele ya Mtume akachukua ahadi, lakini bado akawa wavunja mirarani, wavunja ahadi ya Mtume, huvunja mara kwa mara ahadi, huvunja ahadi mara kwa mara. Ndio aya ikashuka ili Mtume apate kuwaelewa Hawa Mayahudi Banu Qurayza hawa si watu walioko na wewe, hawa ni wanafiki hawa, usiwafuate fuate Mtume, wajue washatangua ahadi hawa. Walichukua ahadi kwa Mtume kuwa hawawezi kuwasaidia mushrikini, tena akiwemo Kaabu ibn al-Ashrafi pamoja na watu wake pamoja ma ashabi, imetajwa katika tafsiri Kaabu ibn al-Ashrafi ametaja pamoja na watu wa ashab ma al-ashabihi, pamoja na masahaba wake na watu wake, yani watangua ahadi baada ya kuchukua ahadi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakatangua ahadi mara kwa mara, watangua ahadi tu, aya ikashuka hii, inna sharra dawabi inda Allahi alladhina kafaru fahum la yu'minun, hakika shari ya watu ambao ni zaidi ya wanyama wako duniani watembea, inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhina ni ambao kafaru, wamekufuru, wamekataa haki, hawataki haki, hata wakaambiwa haki hawataki. Fulani ha Ukristo si dini, nitakwenda. Fulani ha ukafiri ukiufuatafuata ukifa tu wenda mahala pabaya, sina haja nayo haya mambo. Yaani aona ni ndugu yako baba mmoja mama mmoja, mwingine ni mamako mzazi aliyokuzaa, mwingine babako mzazi aliyokuzaa kakulea mpaka ukajifahamu ukajielewa, mwingine ni ndugu yako tu tumbo moja, mwingine ni rafiki yako tu mwaka deski moja skuli, mwingine ni mwalala naye kila siku ni mkeo, lakini hataki dini. Fanya dini wewe na mimi nafanya dini yangu, na ile lakum dinukum waliya dini. Mtu akiwa namna hiyo, kwa hisani yako umeepuke. Sasa ni mke wangu utafanya yeye wake wako tele. Babangu alonzaa. Babako yake shaisha, amekataa dini, uchana naye. Mnasii pole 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 na hikma, aikataa hikma, chana naye. Fanya yako naye afanye. Tu adhabu, usimtukane, usimpige, usimdharau, usimkejeli, usimsimange, lakini hikma tumia. Angalia hapa aya nyuma niliyosoma, wa idh qala rabbuka lilmalaikati, wakati kumbuka ya Muhammad, we Muhammad, wa idh qala rabbuka, wakati aliposema Mola wako, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nitaweka katika ardhi kiongozi. Katika mwisho wa aya, qalu atajalu fiha man yufsidu fiha, hivi wataka kufanya mtu ambaye katika ardhi atafanya ufisadi, uharibifu, wayasfiku dimaa, kisha atamwaga damu, yani watapigana hawa, watauana hawa, matusi hawa, watarogana hawa, yani hawa watadhulumiana kila siku. Wa nahnu, na sisi, nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, kutukuza, tufanya ibada sisi, tukukadiri zote, hatukuwaza sisi malaika. Malaika wakazungumza kuzungumza mengi we. Mwenyezi Mungu akasema waliya hikmatan, waliya hikmatan la ta'lamunaha, mimi nina hikma ya kumfanya huyo mwanadamu kiongozi ardhini. La ta'lamunaha, hikma hiyo hamuijui ni malaika. Wanazuoni wakajitahidi, yani wakajitahidi kuizungumza hikma ya Mungu. Baada ya malaika kuzungumza kuwa huyu unataka kumweka halifa kiongozi duniani ardhini, huyu atafanya uharibifu. Je, uharibifu leo upo au uko tele? Je, malaika sema urongo? Malaika kusema urongo. Tauana, tarogana, tabakana, zote tufanya zote, mpaka ingine ibilisi hayajui, tufanya sisi. Malaika wampata wasema ukweli malaika, lakini Mungu alikataa. Mungu akasema inni a'lamu ma Hikma na elimu kubwa ambayo nyinyi hikma hiyo hamuijui malaika. Maana ya kuumba binadamu ndiye niliyewekea dunia. Maana ya kuumba binadamu, huyo ndio mwenye elimu kuliko nyinyi. Maana ya kuumba binadamu, huyo ndio mwenye elimu kuliko nyinyi. Maana ya kuumba binadamu ndiye niliyewekea pepo akaishi peponi. Yaani kwa fupi ni maana mengi Mungu alikuwa akiyazungumza katika kusema inni, hakika mimi Mwenyezi Mungu aalamu, najua zaidi, ma la taalamun, kwa nyinyi msoyajua. Bimaana pepo sikuwekea malaika, la, pepo mmekea wanadamu sisi. Ndio hikma hiyo. Hii dunia pia sikuwekea malaika, nimewekea wanadamu. Hikma ya pili hiyo. Vilivyo vyote adunia mafiha ayo ma alaiha, vilivyo juu ya ardhi, juu ya dunia, vyote ndani ya dunia zote ni miliki ya mwanadamu, si miliki ya jini, si miliki ya malaika. Hata hii ni miliki ya mwanadamu. Mwanadamu ana malaka hivyo vyote. Na mimi nakupa challenge, umeona lini ndege ya jini wewe tangu zaliwa mpaka leo? Ndege ya ruka ya jini ushaiona wewe? Umeona lini supermarket ya jini? Umeona lini magorofa ya jini? Umeona lini properties in this world ya jini? Hakuna. Yani properties and whatever and you see and you not see ni ya mwanadamu zote. Mwanadamu aweza jenga nyumba katikati ya bahari, jini hawezi. Mwanadamu awesimamisha ndege ya vyuma katikati ya hewa huko juu, subutu jini aweza? Hawezi jini. Mwanadamu nenda feri, chuma kiko katikati ya bahari na kinaingia magari na wanadamu and whatever inside. Hey, mwanadamu huyo jini hawezi. Subutu lini jini aliunda? Lini jini aliunda? Soma Taurati, Injili, Zaburi na Qurani mzima hiyo. Lini jini aliunda namna hiyo? Hakuna. Sasa zote hizi Mwenyezi Mungu asema wali hikmatan la taalamuna, mimi nina hikma nyinyi hamuelewi hikma hiyo, hamuitambui, hamuijui kamwe hikma hiyo. Ndio maana ya hikma ya Mwenyezi Mungu kukumba wewe na mimi. Lakini ajabu ya mwanadamu, unakili wewe, husikii wewe, hujali wewe, hujitambui wewe, hutaki kheri hiyo wewe. Ndio maana ya kuwa kafiri wewe. Leo ungekuwa wajua hizi zote nilizozieleza mimi, basi wewe usingekuwa kafiri, wewe usingekataa Uislamu, wewe ungekuwa Muislamu. Min bidayati wilada ila nihayati almaut, mwanzo kuzaa mpaka mwisho wa kufa ungekuwa Muislamu. Na ungekuwa wewe hata mtu hataki Uislamu ungemlingania usiku na mchana mpaka kereke asilimu. Usingekubali kwamba mtu afe kafiri. Ndio utaona watu ambao siku zote nazungumza mimi, ikiwa mtu hakueleweka Uislamu wake akafa, hufai kumswalia, mwache azikwe na makafiri wenzani wake. Hata kana watu washindana, huyu alikuwa akija msikitini, hatukumuona huyu msikitini. Huyu alipiga shahada, hakuna hata siku moja uliyomuona wewe ana alama shahada, hukumuona. Ndio waambiwa ujielewe. Nikimaliza maneno wengine hawakuwa, nilisema mfano umezaliwa na mama yako na babako. Namaliza maneno. Uislamu ni nini? Muislamu ni nini? Na mkafiri ni nini? Namaliza maneno sasa. Ndio mada yangu hiyo. Nikasema umezaliwa na mama na baba. Babako alikuzaa au mama yako amekuzaa akakulea ukawa ni mtoto wa kiume. Lakini mamako ya kuvisha madera, vipuli, lipstick mpaka ukapata fahamu. Jina ulijitoa wewe ukaitwa Mariamu au Khadija au Shiko au Shiro. Kwa haraka haraka, sitaki dakika zipite. Watu wakikujua.
Jua huko nje wakati upata fahamu, wavaa dera, wavaa vipuli kama fulani yule, wavaa vipuli, wapaka lipstick, wavaa nguo za kike zote, mpaka uenda skuli namna hiyo. Jina lako la index number ni jina la kike, utaitwa nani? Mke. Ukitaka kujitoa katika ule uke, utajitoa vipi? Ni ngumu. Ukitaka kujitoa, mimi si mke ni mume, lakini majina yako ya kike, mavazi yako pia ya kike. Hapo mpaka lini? Jongoo, rangi ya jongoo hapo, rangi ya mabuyu mpaka hapa. Sasa nikuulize, kujitoa watu waeleze watu mpaka kuelewe kwamba wewe ni Saidi, wewe ni Peter, watajua vipi? Labda uvue nguo. Lakini hivi hivi ni ngumu. Huo ndio Uislamu na huo ndio ukafiri. Kinyume chake sasa, wewe ni Mariamu au wewe ni Shiko, umezaliwa hivyo hivyo, wavaa matroza, wanyoa kiboksi, sauti ya kiume, nguo zako, kila kitu cha kiume. Sasa kila kujuaye hakujua wewe ni nani, ni Peter. Kumbe wewe una jinsia ya kike, si Peter, si Saidi, si Uthman. Haya watu watakujua vipi wewe ni Mariamu na wewe huna hata alama moja ya kike? Namna ya kujieleza mpaka watu wakuelewe wewe si mke, ni mume, watakujua vipi? Ndio nasema labda uvue nguo. Hauwezi kueleza watu kwa kuelewa. Huo ndio Uislamu na huo ndio ukafiri. Mpaka ujiweke wazi, uvae kanzu, uvae nguo za kiume, ukae kiume kiume, jina lako la kiume ume, mpaka ukue ukiwa watu wakuelewa mtaani, kila mtu akujua huyu ni mume, atakuita mume. Lakini anapokuona mtu na mavazi aina fulani ya kufasiri namna ulivyo, hawezi kukufasiri kinyume na vile ulivyo. Ambia mtu, sio nani amevaa kanzu? Ah, mimi mke huku ndani. Urongo. Mbona basi umevaa kanzu? Sio nani kuvaa kanzu, mimi huku ndani nani? Ni mke mimi. Ah ah, we urongo. Mbona umevaa kanzu? Mbona umevaa trouser? Wewe ambia mtu mimi mke, atakujuaje kwamba yeye mke? Labda mtolee nguo. Labda mtolee nguo, ambie ah, mimi ni mke, nikavaa kanzu tu. Hii napenda kuvaa kanzu, lakini mimi mke. Mtolee nguo akuone kila mahala ndio utajua wewe mke. Lakini mdomo peke yake, domo kaya, domo domo, wapenda kupiga domo, hakuna atakayekuelewa wewe. Hiyo ndio maana ya Uislamu sasa. Yaani ujiweke open, bayana dhahira kuwa mimi Muislamu, au basi ujiweke kikweli kweli kwamba wewe ni mtu wa haleluya, kila mtu akujue, lakini hueleweki kafiri, hueleweki Muislamu, uko katikati. Ukifa waambie watu mimi ni haleluya, watakujua vipi? Ambia mimi mtu wa shahada, Muislamu mimi, watakujua vipi watu? Ndio eleweka, funguka, eleweka, funguka, jieleze, jiweke wazi, ufahamike, lakini usihadae watu, usihadae watu. Ndio pale watu ukifa wakianza kuvutana, jamani, huyo mkiona mtu mvutana tena hapa challenge, ikiwa niko hai kwa siko, ikiwa watu wavutana mtu hawamuelewi, mtukueni, mfunge funge, mtupeni, msimswalie, msimuoshe. Hata hapo kwa maji mweza kumrusha, mkachimba chimba, mkatia mbali kwenye maji, mkamfukizie huko, akae na yeye na Mungu wake, shauri yake. Utamzika vipi? Huo ni kama mfano wa nyoka kufa, ni kama mfano wa mbwa kufa, ni kama mfano wa nguruwe kufa. Utamzika vipi nguruwe? Si ni najisi tu, utachimba chimba shimo uzike, utamtafutia sanda. Nikuulize, mbwa akifa utamtafutia sanda umuoshe umzike? Itakuwa ni fahamu kweli hiyo? Itakuwa hiyo ni fahamu ya binadamu kweli? Sasa ndio hii sasa, ukimwona mtu yuko namna hii, huyu ni mdhabidhabina, hayuko huku hayuko huku, mzikeni tu kama mbwa, kama paka aliokufa mwenyewe, kama nani, mbwa, nguruwe, nyoka aliokufa kawaida, mzikeni. Msitafute sanda, msimswalie, msiwae kufanya discussion. No discussion for that man. No. Kwa kizungu hiyo, no discussion for that man and for that woman. No discussion. Mchukue, funga funga na nguo zake vile vile alivyokufa, mzikeni, msahau, hata ndio msiweke.
Hata msimkumbuke tena. Chimba chimba, fukia, nendeni, ondokeni mwende zenu. Kwa sababu aliishi namna gani? Alitaka hivyo, alitaka kuzikwa hivyo, mzikeni hivyo hivyo. Msiwahi kukaa mahala mkafanya discussion, huyu ni kumzika vipi, huyu ni mtu wa kanisa, huyu ni mtu wetu wa msikitini. Hakuna mtu wetu wa msikitini huyu wala kanisani. Huyu mkiona mambo yamekuwa yamezidi unga, maji yamezidi unga, tukuani, tiani shimoni, fukiza hivyo, atazikwa hivyo. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمه الله.